Bwana, katika kuendelea kukiboresha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba rasmi wamemtambulisha Anthony Mligo, mchezaji ama fullback kutoka ndani ya klabu ya Namungo FC kuwa mchezaji wao mpya. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba bwana wamemtambulisha kupitia kwenye Simba app, lakini pia kwenye vyanzo vya wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha mchezaji huyo kuwa mchezaji wao. Sasa taarifa ya Anthony Mligo kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa na mambo mengi sana mara baada ya taarifa ambayo iliyokuwepo kuhusiana na left back Miraji Abdalla maarufu kama Zambo JR ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Coastal Union. Taarifa zilieleza kwamba tayari alishakuwa amesign ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba miaka mitatu Julai 14, na unaambiwa tayari photoshoot alikuwa tayari ameshakwisha kufanya kwa ajili ya utambulisho. Sasa taarifa inazungumza kwamba kuna waliompendekeza Anthony Mligo na wengine walimpendekeza Miraji, lakini taarifa inazungumza kwamba aliyefanya maamuzi sio Fadlu Davids. Na hii imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana mitandaoni. Tumeona wachambuzi wakilizungumza kuhusiana na usajili huu, lakini pia wengi pengine walitaka kufahamu kuhusiana na Miraji Abdalla Zambo JR, yeye anazungumziaje mara baada ya kusaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alifanya pia mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku dili lake limekufa na makubaliano pengine yakoje, na mpaka Simba wanafikia hatua ya kumsajili mchezaji Anthony Mligo kutoka ndani ya klabu ya Namungo. Sasa hii ni kauli ya Miraji Abdalla Zambo JR ambaye alikuwa akizungumza na Jembe FM kwenye kipindi cha michezo. Tumeona kile ambacho amekizungumza na amekanusha ile taarifa ambayo inasambaa kuhusiana na kwamba Fadlu Davids yeye ndiye aliyeamua kwamba yeye asicheze ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa anatanabaisha kwamba yeye ndiye aliyeamua kutokucheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda sawa, yaani kuna vitu ambavyo havikukubaliwa kwa maslahi binafsi ya mchezaji. Ndio maana Miraji Abdalla akaamua kuachana na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa makubaliano, na akaenda mbali zaidi alivyouliza swali kuhusiana na pengine Mwalimu Fadlu mara baada ya kuwa anafanya mazoezi pale walizungumza naye nini ambacho alikizungumza, pengine ndio yeye ambaye alitamka kwamba hajaridhishwa na kiwango chake. Miraji anazungumza kwamba Mwalimu Fadlu alikutana naye na alimpa program mbalimbali na akamwandaa kwa ajili ya kwenda pre-season kule nchini Misri, lakini mwisho wa siku kilichotokea anakwambia ni makubaliano binafsi, lakini anasema kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea, kwa hiyo asingekuwa tayari kuweza kuyazungumza. Ni sio mzungumzaji sana, tumsikilize Miraji Abdalla Zambo JR akizungumzia kuhusiana na sakata hili ambalo limepelekea wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha Anthony Mligo.
Miraji tuko naye hapa kwenye line. Miraji Abdallah Zambo Junior, ndugu yangu, kama unatufuatilia hapo, pengine unajiandaje kwanza na msimu huu ambao unakuja?
Mimi ndo vile vile ndugu yangu, nilipoishia pale nitaendeleza inshallah uwezo wa Mungu.
Umekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana msimu uliopita hadi kuhusishwa na timu mbalimbali. Na pengine siri Yes, Miraji Mbali.
Zambo.
Na pengine siri kama mchezaji kwa kile ambacho unakiona.
Na cha kwanza niwapongeze wachezaji wenzangu, wamefanya kazi nzuri tangu wameenda Karatu mpaka sasa hivi. Ukiangalia wamefungua ligi ya Chani, wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Ni furaha kwetu sisi wachezaji, lakini pia kwa taifa kiujumla, wameliheshimisha. Niwape sana hongera, na nina imani wakiendelea hivi hivi tutaheshimisha nchi na tutafanya vizuri kwenye timu yetu.
Miraji, kwanza pole bana, nasikia dili lako la Simba limeshindikana. Shida ilikuwa nini hasa?
Mi sidhani kama ni muda sahihi wa kuzungumza hicho kitu.
Lakini kama mchezaji bila shaka haujapokea vizuri kile ambacho kimeamuliwa.
Namna mimi ndo nimeamua, sio timu. Watu wengi hawajui kama mimi ndo nimeamua, sio timu.
Wewe ndio umeamua kutokuendelea na Simba?
Mimi ndo nimeamua, lakini watu wengi, waandishi wengi naona wanaandika tu mitandaoni pasipo kuuliza nini na kinaendelea, lakini hawajui kama mimi ndo nimeamua kwa sababu ya maslahi yangu, lakini pia kwa sababu ya future yangu ya baadaye.
Kuna shida gani ilijitokeza hadi ukaona maslahi yako sasa hapa Hayawezi kukidhiwa, ukaamua kuachana na klabu ya Simba?
Na nisingependa kuzungumzia issue kwa sababu nitaikuza sana, lakini in short tu ni hivyo, tumeamua kufika makubaliano, lakini mimi ndo nimetaka makubaliano kutokana na wao wenyewe walishindwa kufika ambacho yani mahitaji yao kwangu mimi hayakukidhi, na nikaona sababu maslahi yangu ya baadaye tafute tu ustaarabu mwingine nifanye, lakini nisingependa kuizungumzia sana hili jambo kiundani kwa sababu mimi bado kijana mdogo, najua na nataka kucheza mpira, sitaki kuingia kwenye mambo ya media ya Kitanzania tena nikashindwa kufanya kazi yangu uwanjani kwa kuzungumziwa na watu. Kwa hiyo yani in short tu ipo hivyo, sipendi sana kuzungumzia hili jambo.
Inaripotiwa ulishafika hadi kambini ukafanya na mazoezi kabisa. Hali ya pale ilikuwaje? Ulikuwa unaionaje?
Yes, hali ni nzuri, hali ni nzuri. Kila kitu kilienda vizuri tusipokuwa sehemu ndogo tu ambapo ndo tulishindwana, na sio kesi, yani sio kwa ubaya, ni kwa uzuri. Sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu.
Ilikuwa ni maslahi. Wengine wanahusisha kwamba Mwalimu Fadlu anasema hakukuchagua wewe, alimchagua mwingine, au ilikuwa kuna kesi nyingine tofauti?
Na kama watu wanahusisha wanasema kitu kama hicho, ni fursa kwao, waache waseme wanachokisema, lakini unajua hakuna mtu anajua ukweli isipokuwa ni mimi mwenyewe binafsi ndo naona ni nini, kwa sababu mimi na management yangu ndo wanajua nini tumefanya mpaka sasa hivi kiko kitu kama hicho. Lakini
Ulipata nafasi ya kuzungumza na Mwalimu Fadlu labda hata kwa dakika kadhaa, alizungumza nini kuhusu wewe?
tumeongea naye tu maneno mazuri tu, na alipanga mipango ya kwenda kunitumia mimi Egypt, na alishaandaa programu kwa ajili yangu, na akaniambia kuhusu, akanipa programu za Egypt, nini kitafanya, nini tutafanya, nini tufanye, tuendelee kupushi, tuendelee kusukuma, uendelee kuzoea mfumo wangu ninaotaka mimi. Kwa hiyo tukifika Egypt tutaelekezana vizuri.
Sasa
So the end of the day kimekuja kutokea kilichotokea, lakini watu wengi wajua wamekuwa wakizungumza wanachozungumza. Kwa hiyo na nchi ina uhuru hiyo kumwacha mtu azungumza chochote anachozungumza basi.
kwa nyinyi hasa mlishindana wapi? Fadlu kama alikukubali, ni viongozi wa Simba ndio waliamua iwe hivyo ama ni upande wako?
Kuna mengi sana najua ya ndani bro, yani kuna mengi sana ya ndani, afu sio vizuri kuzungumza kwa kutoa password za watu wengine na kwa sio kitu kizuri, unajua inaweza kusababisha debate ndefu ambayo isiokuwa na faida, lakini kuna mengi ya ndani watu wasiojua.
Sawa, kapteni bwana, sisi.
Bwana, iko hivyo na hicho ndicho ambacho amekizungumza Miraji Abdallah Zambo JR kuhusiana na sakata lake la kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini iko hivyo kwamba Anthony Mligo, mbavu ya mpira, mbavu nene, mbavu ya kunesa, nafasi ya Zimbwe imezibwa vyema, na unaambiwa huu ni usajili mzuri mno, eji yake, kasi yake na kujiamini kwake atawasaidia Simba pakubwa. Hongereni kwa usajili mzuri wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza ukazungumza hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba bwana wamemsajili Anthony Mligo, na taarifa inazungumza kwamba klabu nambari 5 kwa ubora Afrika Simba Sports Club imeendelea kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu mpya wa mashindano 2025-26 ambapo sasa imefanikiwa kuinasa saini ya mlinzi wa kushoto Anthony Mligo. Mligo amesajiliwa kutoka Namungo FC kwa mkataba miaka 3. Kabla ya kujiunga na Namungo alikuwa akitumikia kikosi cha Geita Gold. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba, Mligo ataondoka kesho alfajiri kuelekea nchini Misri tayari kujiunga na wenzake wanaoendelea na kambi ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa mashindano.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.